Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana kwa siku kama ya leo kuwa nanyi na nyinyi kuwa nasi. Kama kawaida mnavyojua, sisi Minibuzz tunakuwa tunawatoa wajumbe ambao wako ndani ya Minibuzz kutoka kituo fulani kupeleka mpaka kituo kingine, na kama mnavyojua tuko hewani miaka 5, na lengo kuu la kipindi hichi ni kuelimisha umma, lakini pia kuwapa fursa Watanzania wa kawaida kuchangia katika hoja, mada ambazo tunazileta katika meza kwa siku hiyo.
Ndio. Ndio.
Basi kama ndio hivyo, mimi naitwa Tumaini Meshak, niko na mwenzangu.
Masaa ya kudownload, ukipenda unaweza ukasema mzee wa kutembea na silaha baridi. Ukiniuliza bunduki niacha wapi, nasema niacha kwenye chaji.
Ni kweli wewe mzee, kwa hiyo sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Basi tutaanza na mada zetu mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo tutazungumzia tu kama wewe ungepata fursa, ungekuwa mshauri wa rais wa Tanzania hapa, ungemshauri nini rais, vitu vya kuzingatia kwa kuchagua hao wajumbe wa NEC na ZEC?
Ndio. Ndio.
Umeona, ungepewa hiyo fursa, ungechagua, ungefanya nini? Vigezo gani ungezingatia? Na mada ya pili,
Anasangaa hiyo. Mada yetu ya pili tutazungumzia kuhusu watu kujiandalia wenyewe mazishi yao. Utajiandalia mwenyewe ama utasubiri ukiondoka uachie watu wakomae wenyewe?
wewe ungefanya nini?
Mimi sinaanza kununua moja moja.
Ni kweli
Ndio, kila kitu naweka polepole.
kweli gharama inakuwa inapungua kidogo.
Ndio.
Lakini kabla tujaanza rasmi na hizi mada mbili, tupate breki kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Mkalie supagulu, msiondoke, tunakuja.
Tumerudi. Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa leo inasema hivi: kama ungekuwa mshauri wa Rais Kikwete na Rais Shein wa Zanzibar, ungewashauri watumie vigezo gani katika kuchagua wasimamizi wa NEC na ZEC?
Ni kweli kabisa Masai. Kama Jamhuri ya Kidemokrasia, tuanze kwa kutambua mamlaka ya rais wetu Kikwete pamoja na Wazanzibar Rais Shein kama wakuu wa nchi waliochaguliwa na watu binafsi kupitia idadi kubwa ya wapiga kura. Marais husika na madiwani wao wamekuwa wakikabidhiwa maamuzi muhimu ya taifa letu, ikiwa ni pamoja na kwa njia ya katiba ya sasa ya Tanzania na Zanzibar kuteua wasimamizi wa NEC na ZEC. Labda kwa mfano mama, wewe umepewa hii fursa ya kuwa mshauri wa rais, ungezingatia vigezo gani?
Nazungumzia wito, yani kwa sababu uongozi ni wito.
Ungezingatia wito tu?
Ndio.
Sasa huo wito unaoongelea ni unazingatia kivipi?
Mimi nina mtazamo tofauti kidogo.
Ehe, tuambie.
Mimi ningekuwa ni mtu wa kumshauri Rais Kikwete au Rais Shein wa Zanzibar, aachane na wazee, wale watu waliozeeka. Mtu kisha zeeka, ndio maana mtu unakuwa umestaafu kazi, hata IQ yako ya kichwa inakuwa kidogo iko chini.
Kwa kweli sikukubaliana naye. Mimi kama ningekuwa mshauri wa rais, ningejaribu kumshauri atafute watu ambao wana fikra za uongozi na uchungu na wale watu ambao wanaowaongoza. Sio kwamba watu ambao wazee ni watu ambao wamechoka kifikra. Sio kweli. Wako watu wenye uwezo wa kuongoza. Sema kuna baadhi ya watu viongozi hawana uchungu na wale ambao wanawaweka madarakani.
Kabla tujaendelea kujadiliana na mada hii, tuendeni kidogo, naona wengi wameshafanya hivyo, wanajua sasa hivi ni wakati gani, ni wakati wa Zamandani, tukapate mwanga kidogo kuhusu mada hii. Twendeni kwenye Zamandani.
Muundo na uanachama wa Tume ya Uchaguzi ya Tanzania Bara na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar una umuhimu mkubwa kama makundi ya kufuatilia hatua za uchaguzi wa kidemokrasia na kuhakikisha upigaji kura unakuwa wa huru na haki. Moja kati ya jukumu la Rais wa Tanzania Bara na wa Tanzania Visiwani ni kuteua wajumbe wa kuongoza tume hizi. Katika maamuzi haya, rais anaongozwa kutokana na Katiba ya Tanzania Bara na Katiba ya Zanzibar ambazo zimetaja vigezo vya wajumbe wa tume ya uchaguzi ambavyo wanapaswa kuvitimiza ili kuwe na haki katika uteuzi. Baadhi ya vigezo hivyo ni kama vile awe amewahi kushika nafasi ya madaraka ya jaji wa mahakama ya juu, mahakama ya rufani au mahakama kuu kwa kipindi kisichopungua miaka 15. Katiba inakataza kuwa mawaziri na viongozi wa siasa kushika nafasi ndani ya tume ya uchaguzi. Sababu za kufanywa hivyo ni kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi ya Tanzania Bara na ya Tanzania Visiwani zinakuwa na haki, Huku zikiwa zinawakumbusha waendeshaji wa mchakato wa kura wazingatie utaalamu, wasiwe na upendeleo na waende na muda, ili kuhakikishia Watanzania kuwa taratibu za kidemokrasia zinafuatwa kwa misingi mizuri.
Natumaini kwamba hiyo Zamandani imewapa mwanga wa kutosha. Kaka pale katikati, ulivyokuwa unasikiliza Zamandani, ni maswali gani yaliyokuwa yamekujia katika fikra zako?
Kuna kitu kimezungumziwa kuhusu hawa wajumbe wawe wanatenda haki, ingawa mimi nimekuwa kidogo na mchanganyiko wa mawazo, kwa sababu tunapozungumzia wale wajumbe wa NEC, kwa maana tunazungumzia wale ambao kama viongozi kwenye ile tume, ingawa nafikiri tume inaenda mbali zaidi, kwa sababu haishii tu kwenye wale wasimamizi wa ile tume kule juu, lakini inaenda mpaka huko chini kwa watu ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi wakati wa uchaguzi. Na nafikiri cha kwanza, ili kuondoa malalamiko hasa ya vyama vya upinzani, nafikiri ingekuwa ni vizuri kuwashirikisha.
Wewe unafikiria kabla hujaongea kama malalamiko, kwa nini mnafikiria kuna malalamiko?
Yeah.
Kuna malalamiko kwa sababu ya lile nililosema toka mwanzo kwamba mtu aliyeteuliwa ameteuliwa na rais na anataka amfurahishe yule aliyemteua, bosi wake aliyemteua. Na je, huyo bosi wake anakubaliana na mfumo wa siasa zilizopo kwamba anakubaliana na upinzani kuwepo vyama vingine, tuseme vyama vingine. Kama hakubaliani na hilo, wewe uliokuteua hutakwenda sawa, kwa sababu utataka kumfurahisha yule aliyekuteua.
Lakini labda rais kazingatia kuna vigezo kama uhuru na kutopendelea, uadilifu, uwazi.
Rais anavyoteua inawezekana ateua akiwa na nia njema kabisa, lakini mimi mteuliwa nahisi kwamba ameniteua ili nimfurahishe.
Ni kweli kabisa. Wajumbe hawa wanaoteuliwa na kwenye nafasi kubwa kama hizi na Mheshimiwa Rais wanatoa uoga, wanataka waridhishi, wanaangalia rais huyu anatoka kwenye ana mrengo gani, labda angependa kushinda tena awamu ya pili.
Yeah.
Kwa hiyo ili asipoteze nafasi ama siku akipata shida yake nyingine anaweza akasaidiwa akajenga jina. Kwa lazima atajenga nidhamu fulani.
Okay. Nyie mngependa hawa wajumbe wachaguliwe na nani?
Kwa mawazo yangu mimi ningependa kwa hawa wajumbe, sisi wenyewe tungewapigia kura.
Na nyinyi mngewapigia kura mngezingatia mambo gani? Ngoja kwanza.
Mimi sikubaliani na kusema kwamba tuwapigie kura, kwa sababu ili tuwapigie kura lazima tuwe na wasimamizi wa hizo kura, na hapa tunazungumzia sasa kuwapata au wasimamizi wa hizo kura. Sasa kama tunazungumzia kuwapata wasimamizi wa hizo kura, mimi nafikiri kama katiba inavyosema, kwa sababu hapa ni swala la kikatiba kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano na yule wa Zanzibar wamepewa mamlaka ya kikatiba. Mimi nafikiri cha muhimu ni ule ushirikishwaji ambao mara nyingi ndio tunausikia unalalamikiwa na vyama vingine. Wakae nao wapate maoni yao, wao wanafikiria nini, and then kwa kutumia yale maoni yao watimize ule wajibu wao wa kikatiba.
Kuwa kuna kundi mchanganyiko katika hiyo tume hiyo, kwa ina sura tofauti tofauti, wenye kuzingatia utaalamu, kuangalia umri wa mtu, nafasi alizokuwa nazo kule kama professionalism na vitu kama hivyo.
Uweledi.
Uweledi, kuna weledi, lakini umri, waangalie makundi ya jinsia, walemavu na kadhalika.
Okay.
Ili kila mtu kwa nafasi yake sasa atakuwa anaangalia maono kwamba mimi kama kijana, mimi kama mama, mimi kama si mfanya biashara, mimi kama nani, nataka kiongozi aweje.
Na vibu
Ingekuwa ni mimi kama mimi, uteuzi wa rais angejitahidi sana awape hawa watu wa vyama pinzani, kwa sababu asilimia kubwa vyama pinzani uchaguzi wote utakaofanyika wanadai kwamba wanakuwa sio wa huru na haki.
Okay.
ni vyama vya kisiasa ndio.
Vyama vya kisiasa asilimia kubwa uchaguzi uwe wa serikali za mitaa wanalalamika sana, wanadai kwamba wanakuwa sio wa huru na haki.
Haujatendewa haki.
Tume haina shida kama tume sometimes. Uchaguzi unapofika, polisi wanapofika kwenye eneo la uchaguzi, kitu cha kwanza ni kuanza kuharasi wananchi,
Na vigezo gani vinatakiwa kuhakikisha uwazi na tume? Watume, vigezo gani?
ili kumrahisishia ule mteuaji. Wale wateuaji wakishateua hawana, wasiwe na nguvu ya kuwatoa au kuendelea kuwasimamia wasimamie ile kazi. Nimekuteua usimamie tume ya uchaguzi, ukiharibu mimi sitahusika na wewe. Labda iundwe kitu kama kamati fulani ambayo itawawajibisha, lakini sasa hivi anayowajibisha ni yule aliyewateua. Unaona hivyo kuwa shida. Umemteua mtu akiharibu hutamwajibisha. Kwa hiyo wewe mteue afu muache afanye kazi kwa uadilifu.
Kwa mawazo yangu, yani kumshauri rais kwamba lazima afanye balance ya kila chama, atoe mwakilishi kwa maana atakayewakilisha ile tume. Hata haya malalamiko hayawezi kuwepo.
Na sasa hivi tushushe watu alafu tuendelee na mada. Tumerudi baada ya kushusha watu, tunaendelea na mada. Nyinyi mnafikiria kwamba wanachama wa tume ya NEC wawe na CV kama mtu unavyoenda kuwa na kufanya interview?
Mm. Mm.
Kwanza CV moja iwe mojawapo ya CV ni uhusiano wake na jamii.
Mimi labda ninge, pamoja na mambo mengine, kuna vitu viwili ambavyo naona nafikiri ni vya msingi sana: uadilifu na kuwa mtu mwenye kuaminika, labda wazungu wasema integrity and trustworthy, kwamba huyu mtu awe anaaminika na awe na uadilifu, kwa sababu akiwa na uadilifu, kwa sababu hivi vitu najua vinahusisha watu, ni kama wako kwenye mashindano fulani, wanaweza wakawa watu wawili, watu watatu, wanne, kutegemeana na ngazi, labda udiwani, ubunge, urais.
Yeah.
Na mtu mwingine ambaye sio mwaminifu, ambaye hana uadilifu, anaweza kufikiri kwamba hiyo ni fursa ya kujipatia kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akajiingiza kwenye mambo yanayohusiana na rushwa na baadaye akaharibu kwa namna fulani, yaani badala kumpa matokeo huyu akampa mwingine.
Kuna umuhimu wa kuwathibitisha kwamba vyote wanavyovisema ama vyote walivyochaguliwa, kuna umuhimu wa kuwathibitisha kwamba kweli hawa wanafaa na wanachama. Ama
Umuhimu upo mkubwa sana. Hii ndio itajenga hofu yao ya kutenda hiyo haki.
hamuoni kwamba nyinyi mtaonekana kwamba hamuheshimu mamlaka yake?
Hapana, sisi sio kama unajua ukiwa kama rais sio kama yeye ndo mtaalamu sana ama yeye ndo mwadilifu sana. Sisi tunaweza tukampa mawazo kama hivi tunavyofanya. Kwa hiyo sio kama tutakuwa tunampinga, lakini tutakuwa tunatoa pia sisi maono yetu kwamba hichi kitu kiende vizuri. Na sisi hasa ndo tunaokaa huku na wananchi. Kwa hiyo ndo tunajua matatizo, tunajua zaidi kuliko yeye ambapo yuko kule juu.
Je, tuweke mipaka kwamba labda ndugu, mtu wa familia asichaguliwe?
Mm. Mm. Sana
Mipaka gani
Na friends na marafiki, rais kama rais, hata ingekuwa ni mimi, even if it was me, kama dada ulinifanyia kitu chema huko nyuma,
sana sana. Mm. Mm. Mm.
sitakuacha ufe kipindi cha uzee wako, lazima nijue sasa huyu alinitendea hiki na mimi naipa fadhila.
Mm. Sana. Mm. Mipaka kwa kweli ni muhimu mno.
Inge
Mipaka ni muhimu mno kwa sababu unajua uadilifu. Mfano labda mimi nimepewa kazi fulani labda ya kugawa mahindi wakati wa njaa. Anakuja mamangu ni mtu wa 300. Unaona? Na namuona mzee lazima nitajaribu kumvuta vuta. Ile ubinadamu tumeumbwa tuna hiyo kasoro ya kupendelea pendelea hivi. Kwa sasa kama tunataka tume kweli iwe huru na haki, tuzingatie hiyo kwamba huyu asiwe wa mtu ametoka kwenye familia yangu, asiwe tunafahamiana na nini, ili ndio kuwa kuna uhuru.
rafiki
Lakini siwezi kumwangusha, kuna hiyo kasoro, si ni kasoro ama ni weakness hiyo ya mapungufu sisi ya kibinadamu, lazima tupendelee. Sasa ili kuwe uhuru na haki, kupendelea kule kuepuka ni kujiepusha sasa na haya makando kando mengine
Hii tume iwe na ya kibinafsi ama iwe kwenye jinsi ilivyo sasa hivi, niwe ni watu binafsi ijitegemee ama iwe ndani ya katika mwamvuli?
kwenye chama. Hiyo ijitegemee, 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 ijitegemee,
ijitegemee,
Iwe binafsi.
ijitegemee.
ijitegemee na iwe inaulizwa, yani
Hebu ngoja kwanza, mama ongea.
Mi naona ijitegemee kwa sababu tunaamini kuna checks and balance, viko vyombo vya kusimamia vitu, lakini tume ijitegemee kwa maana ya kwamba wale watoke kwenye maeneo tofauti tofauti, kuwe kama ni kakamati fulani hivi, lakini mahakimu wapo, wanasheria na nini wakona kama wana govern hicho chombo, lakini kiwe chombo huru.
Kwenye swala zima la ushirikishwaji, kwa sababu hata tukisema iwe independent inajitegemea tunaipataje. Kwa hiyo kwenye swala la ushirikishwaji, kama ni vyama vya siasa, asasi za kiraia na namna yoyote ambayo wataona kwamba wanaweza kukaa wakatengeneza mfumo ambao utaonyesha kabisa kwamba hapa kuna ushirikishwaji na hao watu wakipatikana, basi watu wote watakuwa wanakubali kwamba kweli tume sasa tumeikubali.
Mm. Mm. Uwezo, Ya kwetu.
Kwa hiyo hata tukienda kwenye uchaguzi hakutakuwa na malalamiko, lakini vinginevyo kutakuwa na malalamiko, sisi hatukuhusishwa, sisi hatukuhusishwa.
Mm.
Matokeo yake itakuja kuleta vurugu.
Kwa hiyo ushirikishwaji.
Ushirikishwaji ya.
ushirikishwaji exactly.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu, kusema kweli wameongea mambo mengi sana na bado walikuwa wanataka kuendelea kuongea, lakini muda umekwisha.
Sana.
Lakini mama pale Masai, mama yule alisema nini?
Anasema hivi, inatakiwa ijitemegee, ikikiwe chombo cha kujitemegea chenyewe.
Kutegemea ndio nini? Kujitegemea?
Kujitemegea, kitegemea, chombo binafsi kwa ajili ya kuteua.
Kiwe chombo binafsi kwa hiyo. Okay. Na kuna mzee mwingine pale alisema kwamba
Ndio. Na ile pale akajasia akasemaje? Ile ya kwanza alisema kwamba rais, akasema rais asihusike, ajitoe ili lawama isimdondokee.
na kuwa kuna wawakilishi wananchi, kwa
Ndio.
Mm.
sababu ukileta vyombo vyote hivi Italeta kitu ambacho hata wale ambao watakaoteuliwa watakuwa ni watu ambao wamependwa na wananchi na pia wamependwa na rais.
Mm. Mm.
Basi Masai, kuna watu wengine ambao wanapenda sana kuendelea kutoa hoja, waende wapi?
Ndio. Tena unaona wale pale alikuwa na appetite anataka aseme, lakini yuko mbali. Watembelee tu ukurasa wetu wa Facebook, waandike Minibuzz Tanzania, watatupata, watakomenti pale na watakutana na wengine pale, itakuwa imechangamka.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Ndio hata ratiba yetu pia wanatazama pale pale, wanajua leo tunatoka wapi asubuhi kwenda wapi, ili wawae daladala yetu Minibuzz.
Unaona eh? Ni kweli kabisa, ni kweli Masai. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.